Karibu mpenzi mtazamaji, leo nimekuletea somo la nyota yako, utarajie nini kwa mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe chaneli hii na ulike na kugusa alama ya kengele ili kupata video zetu kila wakati tunapopakia. Karibu katika somo la leo. Watu wenye nyota ya mapacha ni watu waliozaliwa kati ya Mei 25 na 20 Juni. Kwa mwaka 2025 anatarajiwa kukutana na fursa na changamoto mbalimbali, hasa katika maeneo ya mapenzi, kazi, biashara, afya na ushirikiano na wengine. Hii hapa ni tathmini ya mwaka huu kwa mapacha. Tukianza na mapenzi. Mwaka 2025 utakuwa na fursa nzuri kwa mapacha kujenga au kuboresha uhusiano wa kimapenzi. Mapacha atakuwa na uwezo wa kuvutia watu na kuanzisha uhusiano mpya. Kama uko katika uhusiano wa muda mrefu kwa mwaka huu, utatoa fursa ya kufufua upya mapenzi na kuboresha mawasiliano kati ya wapenzi. Mapacha ni mtu anayependa mabadiliko na ujio wa mwaka huu utawapa fursa za kujivunia mapenzi ya kusisimua na ya kipekee. Changamoto zinazoweza kutokea ni kutokana na mabadiliko ya mara kwa mara. Mapacha ambaye ni mwepesi na mwenye kujua mabadiliko anaweza kukutana na changamoto za kutokuelewana na mpenzi kama yeye atakuwa na hamu ya kubadilisha mambo kila wakati. Itakuwa muhimu kwa mapacha kuwa na subira na mawasiliano ya wazi ili kuzuia migogoro ya kimapenzi. Tuangazie kazi na biashara. Mwaka huu kwa mapacha utaonekana kuwa na fursa za ajabu katika kazi na biashara. Mapacha wana uwezo wa kufikia kwa haraka na kufanya mabadiliko, jambo ambalo litaweza kuwafaidi katika maeneo ya kazi na biashara. Kama unajishughulisha na biashara binafsi, mwaka huu utatoa fursa za kuimarisha biashara yako na kupata wateja wapya au fursa za kibiashara. Katika kazi, mapacha anaweza kukutana na changamoto zinazohusiana na kukosa umakini au kuchanganyikiwa kutokana na kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Hii inaweza kuleta upungufu wa ufanisi au mivutano kazini. Pamoja na hii, kuna hatari ya kuonekana kuto kujizatiti au kubadilika haraka kwa watu wanaoshirikiana nao kazini. Hivyo kujitahidi kuwa na mwelekeo wa kushirikiana na wengine kwa busara kutakuwa ni muhimu. Magonjwa ya nyota hii. Magonjwa ya kawaida kwa mapacha yanahusiana na mfumo wa hewa kama vile mafua, kikohozi na matatizo ya koo. Kwa sababu ya asili yao ya kuwa na mawazo mengi na kufanya kazi kwa kasi, stresi na uchovu wa akili unaweza kuwa tatizo kubwa kwao, na hii inaweza kusababisha matatizo ya kichwa na miguu. Mapacha anapaswa kuwa makini kuhusu kupumzika na kujali afya yao ya akili na mwili. Mazoezi ya kupumzika kama yoga au kutembea kwenye asili yatasaidia kupunguza hali ya mfadhaiko. Rangi ya bahati. Rangi ya bahati ya mapacha ni njano na kijani kibichi. Njano inaonyesha furaha, nishati na akili ya juu, wakati kijani kibichi inawakilisha ukuaji na usawa. Hizi ni rangi zitakazosaidia kuongeza nguvu na utulivu katika mwaka 2025. Namba ya bahati. Namba ya bahati ya mapacha ni nambari 5. Namba hii inahusiana na uhuru, mabadiliko na fursa za kimaisha. Mapacha atapata faida kubwa kupitia kubadilika na kushughulikia mabadiliko ya maisha kwa akili na ustadi. Mafusho ya bahati. Mafusho bora kwa mapacha ni manukato ya lavenda au manukato ya mti wa sandalwood. Mafusho haya yatasaidia kutuliza akili za mapacha na kuwasaidia kudumisha mwelekeo mzuri wa kiakili. Je, ushirikiane na nani? Mizani na ndoo ni nyota zinazokubaliana vyema na mapacha kwa kuwa wote ni asili ya upepo. Hizi ni nyota zinazoshirikiana kwa urahisi na kuwa na mazungumzo mazuri, mawazo mapya na kubadilishana mawazo. Wanaweza kufanya kazi vizuri pamoja katika maeneo ya biashara na mapenzi. Mshale pia ni nyota inayofaa kwa mapacha kwa sababu wote wanapenda uhuru, mabadiliko na adventure. Hivyo wanaweza kuwa wapenzi bora au wakiwa na ushirikiano mzuri kazini na kibiashara. Samaki na mashuke wanaweza kuwa na changamoto za kutokuelewana na mapacha, lakini bado wanaweza kutoa changamoto zinazosaidia mapacha kukua, hasa ikiwa watahitajika kuwa na umakini zaidi na kukubaliana na maadili ya misingi ya maisha. Asili ya nyota hii, nyota ya mapacha asili yake ni upepo na inahusiana na mawasiliano, mawazo na ubunifu. Mapacha ni watu wanaojulikana kwa kuwa na akili ya juu, uwezo wa kubadilika haraka na shauku ya kugundua mambo mapya. Walio na nyota hii wana uwezo wa kuelewa mambo kwa undani na kuwasiliana kwa urahisi.
Asili ya mapacha inawafanya kuwa na uwezo wa kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, lakini pia wanaweza kuwa na changamoto ya kukosa umakini na kufuatilia malengo yao kwa undani. Hivyo ni muhimu kwa mapacha kuwa na mpango wa kazi na kuepuka kuchanganya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa ujumla, mwaka wa 2025 utakuwa na mabadiliko na fursa kubwa kwa mapacha, hasa ikiwa watajizatiti na kuzingatia mawasiliano na afya zao. Katika mapenzi, biashara na kazi, kumekuwa na fursa za kufanya vizuri, lakini pia changamoto za kuwa na mabadiliko ya mara kwa mara. Asante kwa kutazama video hii na kunipa muda wako, na imani umefurahia na umejifunza na kufaidika na video hii. Basi nikusihi usikose kusubscribe na kukomenti kisha kugusa alama ya kengele ili kupata video zetu kila wakati. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.